Kenyatta tuliforgive, Kibaki tukaforgive, Uhuru tukaforgive, Ruto tukaforgive. Ati sisi ni watu wa kuforgive.
Kuforgive. Utaona mbinguni Omosh.
Atu raundi atu forgive, si uchawi, ni maombi. Na nilisema kila mtu anacheza kwa mlango yake. William Samoei Ruto anafanya kazi ama afanyi kazi? William Samoei Ruto anafanya kazi. Kazi number 1, Ruto amefanya ya maana. Nyumba alibomoa, anafanya kazi, afanyi kazi? Watu wengi yenye nyumba yao walibomolewa ni wale watu wenye waliweka William Samoei Ruto kwa kiti, which means wale wote wenye walifuatia William Samoei Ruto ndio na bila wao. Ruto bila wao zaidi. Na mimi jana ndio nimeona kumbe tuko na president. Na 2025 tuko na mtu wetu tunampeleka Olympic. Jana Bolt akimbii. Ruto alikimbia akakuwa number 1. Uliona mmoja akikimbia hivyo? Uliona Kibaki akikimbia hivyo? So Daktari William Samoei Ruto, mnaongea lakini tuache kudanganyana hapa. Ati 2027 Ruto anaenda nyumbani. How? Haji na nani?
Kwa nini?
Hiyo ni ndoto ya mchana. Tusidanganyane hapa bwana. Wacha kuja hapa tunaongea tu. Ukiangalia Kenya ati Natembeya. Au sijui huyu mwingine hata nani? Okiya Omtatah. Uende wazimu wote. Hapo tu kutoa Ruto. Ama unachukulia kutoa Ruto ni kama kuingia kwa choo kukunia. Bwana, president, sitting president ati ameta moja, Ruto ameenda nyumbani. Kama Ruto aliiba Raila, chukua Okiya Omtatah 100, chukua Natembeya 200, hizo ni 300, bado afikii Raila mmoja. Sasa uniambie ato Omtatah, atoi Ruto 2027, ndoto ya mchana. Watu wa Mount Kenya wanapiga kura juu wataki Raila Amolo Odinga. Kila mara wanakuwa against Raila. Saa hii ndio najua Ruto ni mbaya. Vitu huwa zina change. Na siasa ni nini? Vitu huwa zina change. Watu wa Mount Kenya, Raila alisema ataleta 6,000. Juu mtaki Raila, Ruto akasema atapeana 500. Mkiangalia 500 ni mingi, 6,000 ni kidogo. Ati ili umie, lakini huyu mzee Raila asipate. Raila ni mbaya. Bado Raila ni mwenda wazimu na hajapona. Na 2027 ndio bwana, nyinyi mnacheza. Mnacheza. Bwana Raila atatumia vitu zake zote Ruto apate. Juu mimi saa hii pia najua Ruto anatumia pesa yake Raila apate AU. Nimesikia mjinga mwingine ameongea hapa ati 2027 ndio kuna Mjaluo original mwenye atakuwa president ya Kenya. Wewe ni kumbavu. Mama ya mtoto ndiye anajua baba ya mtoto, na mambo ni mengi. Jaluo original anajulikana kuongea kwake, kuvaa kwake. Jaluo anajulikana. Na mkianza hizi mambo mnaanza kuongea hapa, tutaambia Jaluo ni nani na nani sio Jaluo.
Mkiongeza hizi mambo za ujinga hapa, ati mnatuambia hapa ati 2010 ati miaka zote hakuna Mjaluo mwenye amekuwa president.
Jaluo. Wewe una ndevu.
Ende mwambie mwenye amekutuma, ende mwambie mwenye amekutuma. Ende mwambie mwenye mimi nimezaliwa nikapata Raila Amolo Odinga anaongea Kijaluo. Ambie mwenye amekutuma.
Aende pale.
Ambie mwenye amekutuma. Mwenye nakwambia ati miaka zote Jaluo hajakuwa kwa ballot.
Orenga kwa Jaluo.
Kumbafu wewe. Nikimalizia, jana nimeona kitu aibu.
Namaliza
Willis Raburu, Willis Raburu, Willis Raburu.
tunakuja hapa.
Kama unajua una follow Willis Raburu place yoyote, ende follow. Huyu jamaa ni kumbafu kabisa.
Nini?
Kama unajua una follow Willis Raburu, mnachukua pesa zote mnapeleka TZ, mnapea Diamond.
Makende wewe.
Ulikuwa anapigwa kama mjinga na ni Mkenya. Tunachukua pesa yote, yani Willy Paul ni Mkenya, amezaliwa Mkenya, anapigwa.
Tena ni Jaluo.
Na mwenye anapiga Willy Paul ni Mkenya.
Ni Mluya.
Alikuwa Mjaluo.
Mluya.
Alikuwa Mjaluo.
Willis Raburu, Willis Raburu, Willis Raburu.
Hadi Willis Raburu ni Mluya. Wewe.
Raburu
Raburu ni Mluya.
Awe ni unadharau, wacha nimalize Mr.
Raburu ni Mluya.
Ngoja Mr.
Speaker.
Speaker. Ngoja.
Heshimu Waluya bwana.
Ngoja.
Awe ni Willis Raburu.
Mnalimana wenyewe kwa wenyewe alafu mnaheshimu
Willis Raburu.
Hakuna Mluya msanii.
Bwana na misonga songa ukiongea hapo nilikuwa nimenyamaza.
Nini nawasumbua?
Wajaluo mnalimana wenyewe kwa wenyewe alafu
Nyamaza.
Msimtulie bwana.
Nyamaza. Most proceed.
Spika yawa. Willy Paul ni Mjaluo.
Sisi hakuna siku utapata msanii Mkenya ameenda Tanzania kuperform. Huwezi pata. Huwezi pata. Lakini mtu anatoka from nowhere. Ukitaka nchi takataka